Badala ya kuendelea kuishi kwa kulalamikia ukosefu wa kazi, wasichana Elizabeth Nancha na Elizabeth Chitimbo waliohitimu katika tasnia ya walimu kutoka chuo kikuu cha Makerere na kupata shahada, wameamua kutengeneza matofali ya kisasa ya ujenzi nchini Uganda. Mara nyingi kazi hii ya ujenzi inayohitaji nguvu huchukuliwa kuwa ya watu wa jinsia ya kiume, lakini wasichana hawa wawili wajasiriamali chipukizi wametupilia mbali dhana hii.
There is how our gender people look at
Kuna namna watu wa jinsia yetu wanavyokosa kujiamini kwamba hawawezi kushiriki kazi hizi za sulubu. Ukizungumzia ujenzi, wao huhusisha kazi hizi na jinsia ya kiume.
they attach a male picture to it.
Mengi ya matofali yanayotumiwa kwa ujenzi ni yale ambayo huchomwa kwa kuni. Hali hii imechangia kwa kiwango cha juu uharibifu wa mazingira kutokana na miti kukatwa ili kupata kiasi cha kuni kinachostahili. Ili kuweza kuhamasisha watu kuondokana na uharibifu wa mazingira na pia kuweza kushindana vilivyo katika biashara hii, wasichana hawa hutengeneza matofali ambayo huepusha uharibifu huu na pia yenye gharama nafuu na wepesi kutengeneza.
The interlocking blocks are different from the conventional.
Matofali haya ni tofauti na yale ya kawaida kwa sababu ni makubwa na hayahitaji kuchomwa.
They don't require burning. You just use the machine to compress them and form a block.
You're seeing these soil blocks that require burning. To burn them, to be ready for construction, they require about 3 mini lorries of firewood, which is not the issue with the interlocking blocks.
Matofali haya huhitaji kama lori tatu ndogo za kuni kinyume na zetu.
Katika muda wa mwaka mmoja tangu aliposajili rasmi kampuni yao ya Cheap Building, wasichana hao wamewavutia wateja wengi. Hii ni kutokana na thibitisho kuwa matofali wanayotengeneza ni bora zaidi kwa ujenzi. Imefikia kiwango ambapo hawawezi kutengeneza matofali kwa wingi unaoweza kutosheleza kila mteja. Ndio maana wameamua kuwaajiri wanaume kuwasaidia katika kutengeneza matofali haya.
So far we employ 3 permanent employees, and these are gentlemen because they need to operate the machinery and it's quite hard for a female to operate it.
Kwa sasa tuna wafanyakazi watatu wa kiume ili waweze kutumia mashine hii kwani ni vigumu kwa wanawake.
Bila shaka wasichana hawa ni mfano wa kuigwa na vijana wenzao kuwa kiwango cha elimu kisiwe sababu ya wewe kutoshiriki kazi kama hizi za ujenzi, ambapo wana uhakika watapata riziki zao.
It's really hard to convince a girl out there to take part of this activity when she knows that maybe she can call someone,
Ni vigumu kumshawishi msichana kushiriki kazi hii akifahamu ataweza kumpigia mtu simu ampe pesa ambazo sisi tunatafuta kwa jasho letu, hasa wale walioelimika kufanya kazi kama hii.
especially the educated ones, to do that kind of work. Like, I think that's enough for them.
Je, wewe ni miongoni mwa vijana wanaodai kuwa wana shahada na hawezi kufanya kazi kama hii? Fursa zipo, ni wewe tu unayehitaji kuzitumia.